Siku zote bingwa huwa anacheza kibingwa, ndivyo ambavyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inatuonyesha namna ambavyo anautaka ubingwa, kiwango bora kweli kweli. Steve Barker amejipata, alafu ushindi unakuwa ni kitu cha kawaida kwa sasa. Simba kama vile ameshaanza kuzoea raha na sio tena karaha. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuzungumza kuhusiana na Chama. Tunaweka kando kwa sababu sio habari mpya, labda uwe mgeni wa jiji na mgeni wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kwa sisi wenyeji tunakuambia Chama ni yule yule, kiwango ni kile kile, na wapinzani wanaokutana nao ni wale wale, amewazoea.
Ndio. Umejilipua?
Hatari kweli kweli. Bwana, uko vizuri?
Ya, nipo vizuri.
Umeshuhudia Simba kwenye kiwango bora kweli kweli.
Hatari sana.
Simba anacheza kibingwa.
Kuna kitu nakiota. Huu ni msimu wa kuprove kile ambacho kinazungumzwa.
Yes.
Huu ni msimu ambao naamini binafsi ni msimu wa kile ambacho kilikuwa kinatafutwa muda mrefu kupatikana.
Yeah.
Nikianza pale EPL, baada ya miaka 22 Arsenal the Gunners wameweza kuchukua ubingwa. Lakini nikija ligi ya Misri zaidi ya miaka 9 mpaka 10 Zamalek ameweza kuwa bingwa.
Yeah.
Lakini tukija katika michuano ya CAF Champions League, yoyote atakayechukua, awe Mamelodi Sundowns ama FAR Rabat, yoyote atakuwa amechukua baada ya muda mrefu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni msimu ambao wale wengi ambao walikuwa wanatamani, wana hamu ya kuweza kufanya kile ambacho kinafanyika, basi huu umekuwa ni msimu wao.
Okay.
Kwa hiyo hata kwenye baadhi ya ligi ambazo hazijaisha, kama kuna timu ambayo ipo kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ubingwa, naamini wanaweza wakafanya hivyo. Kule South Africa nimeona Orlando Pirates naye kama ataendelea vizuri, ana nafasi pia ya kuweza kuwa bingwa. Tukija kwetu Tanzania, hii kwa mara ya pili tena tangu Young Africans alivyokaa juu kwa muda mrefu, Simba amerudi tena kuwa kileleni, kwa maana bado Young Africans ana mchezo mmoja, wapo juu ya pointi 2. Lolote linaweza kutokea, dua zozote zinaweza zikaombwa.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kama Young Africans hapo kesho atapoteza, basi Simba ataendelea kukaa kule juu, na kama dua hii na muendelezo mzuri, basi naweza pia kwa Bongo baada ya miaka 4 tukiona klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na wao wakawa mabingwa ama machampioni wa Tanzania. Lakini tukirudi katika mchezo husika, bado Simba imekuwa ile ile, imekuwa bora kwa nyakati zote. Bado wale wachezaji muhimu ndio wamekuwa wachezaji ambao wanaamua game. Tumeona kwenye eneo la kati, safu yao ya kiungo imekuwa bora sana kwa nyakati zote, lakini ukiangalia kule juu pia eneo la ushambuliaji unapata tabu nane ambayo utamkaba, kwa sababu ukifanya one man marking kwa Clatous Chota Chama, kwa maana ukawa unatembea naye, bado Ahoua Libasse Gueye, Elie Mpanzu Kibisawala watakuuliza maswali magumu ambayo yatakosa majibu. Lakini kama utaamua ucheze one man marking na wachezaji watatu wa juu, kwa maana ukasema ukae na Anicet Oura, ukae na Clatous Chota Chama ambaye anafanya ubunifu, ukae na Libasse Gueye, mtakuwa mmejiadhibu nyewe, kwa sababu mtakuwa mmepunguza idadi ya wachezaji, kwa maana wachezaji watatu mkiwapa majukumu mnabaki wachezaji 7 uwanjani. Hii itakuwa hatari kwenu nyewe, kwa sababu bado pia wana wachezaji wengine Simba ambao wanaweza wakaamua matokeo. Binafsi ni kwamba kitu ambacho kwa hivi sasa watu wanapata tabu sana kuweza kuikaba klabu ya Simba si wachezaji, bali ni mbinu ya makocha pamoja na fitness coach wa Simba akiongozwa na kocha Xavi. Wamekuwa bora sana, wameifanya timu imekuwa aggressive sana. Tumeona hata session zao za mazoezi hapo juzi walikuwa beach session wameenda kufanya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wakati mwingine wachezaji wanapanda viwango kulingana na hizi session ambazo zinapangwa na hawa makocha wa viungo, lakini pia mbinu za makocha pia imekuwa ni sehemu ya timu hizi kuweza kubadilika. Kwa hiyo kwa hivi sasa man of the match, mtu ambaye amekuwa bora sana, mtu ambaye ni shida kuweza kukumbana naye, Si Chama, si Anicet Oura, si Yusuf Kagoma, si nani, bali ni yeye kocha Steve Barker. Ndio maana leo hii kwenye safu ya ulinzi anaweza akakuwekea Yusuf Kagoma na Alassane Maodo Kante, kesho akakuwekea Yusuf Kagoma na Anicet Oura na Ino Loemba, kesho kutwa akakuwekea Yusuf Kagoma na Neo Maema. Kwa hiyo unaweza ukaona anakupa kile ambacho kinaendana na wewe. Mkiwa na safu ngumu ya ulinzi, basi katikati mtakutana na wagumu wenzenu double pivot ya Yusuf Kagoma na Alassane Maodo Kante.
Yes.
Lakini mkiwa mnaweka low block mtakutana na Yusuf Kagoma pamoja na Neo Maema. Lakini mkiwa ni timu ambao mnafanya counter attack za kushtukiza, basi mtakutana na Yusuf Kagoma na Ino Loemba. Kwa hiyo kocha Steve Barker amekuwa na utajiri wa pair ya eneo la kiungo, amekuwa na utajiri wa pair ya ulinzi, kwa sababu leo hii tunazungumza anakosekana Rushine De Reuck, anaenda kucheza Vedatus na anakuwa bora sana, lakini wakati huo kuna pair nyingine tukumbuke ipo nje ambao wapo injury. Unamzungumzia Wilson Nangu pamoja na Abdulrazak. Lakini ukija kule juu pia kwenye safu yao ya ushambuliaji amekuwa na pair mbili mbili. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kwenye kila kitu, na ikitokea wamechukua ubingwa basi haitakuwa surprise, watakuwa pia wamedeserve, ingawaje walianza vibaya kwenye hii hafu ya kwanza kutokana na timu yao kuwa dhaifu, lakini tangu walivyoenda kufanya usajili kuanzia hapo mpaka hivi sasa wamekuwa bora sana. Na tukizungumza timu ambazo zimefungwa michezo michache, ambao wamefungwa mechi moja moja, ni pamoja na yeye Simba, Yanga pamoja na Azam FC.
Haya bwana, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu anatupitisha baada ya kushuhudia mambo mazuri kweli kweli. Sherehe pale pale Msimbazi bado inaendelea, na nyimbo zitaendelea kupigwa kila kona. Anaupiga mwingi mnyama wa kimataifa mnyama, mnyama nguvu moja mnyama tali kweli kweli.
Mnyama nguvu moja mnyama.
Bwana Katalambula Yusufu, kiwango cha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, tia neno hapo bwana, watu wanataka kusikia ni kwa namna gani Chama anaendelea kuzaliwa tena upya kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yes. Kama uliumia kwa Rio Ferdinand kusifia goli la Clatous Chota Chama, Cristiano Ronaldo upo njiani kuja Tanzania, atalisifia zaidi.
Okay. Clatous Chota Chama
Triple C mambo ya Lusaka the brain.
hatari kweli kweli.
Vibaya mno.
Namna ambavyo michezo mingine imesalia, mbio za ubingwa kwa Simba zimekaaje? Anabeba mazima ama bado wapinzani wake wanapumua Young Africans kuelekea kwenye ubingwa wa soka msimu huu 2025-26?
Bado Young Africans ana nafasi kubwa kuweza kuwa mabingwa kwa sababu wapo na advantage. Kwa maana kama atapata ushindi atarudi tena kuwa kileleni. Kwa hiyo ukiwa na mtaji wa pointi 2, kwa sasa nazungumza pointi 2 kwamba zipo mkononi, bado hajazipata kwa sababu inategemea kama anaweza akapata ushindi.
Yes.
Lakini ukishakuwa ujue mwenye pesa ya ahadi na ambaye hana kabisa, bora mwenye pesa ya ahadi, na ule mwenye pesa ndogo ambayo anayo na mwenye pesa ya ahadi, bora mwenye pesa ndogo ambayo yuko nayo.
Anayo.
Yes. Kwa sasa Simba anayo pesa ndogo ambayo ipo mfukoni, lakini Young Africans anayo pesa nyingi ya ahadi. Kwa hiyo itategemea ahadi itatimia ama haitatimia.
Yes.
Lakini Young Africans ameshaamka kutoka usingizini kwa sababu ametoka kupoteza, lakini tumeona dhidi ya Singida Black Stars ilikuwa ni mchezo mgumu, lakini ameweza kupata matokeo. Na ukiangalia kwangu mimi naona ni 50-50. Yoyote anaweza akapata ubingwa. Kuna wakati Young Africans anazidi kwa sababu tukiwa tunapanga asilimia zinapanda na kushuka kwa sababu ligi inaendelea. Kwa hivi sasa unaweza kumweka Young Africans kwa asilimia 60, kwa 50, baadaye narudi 50-50 kutokana na vile ambavyo anacheza, kwa sababu Young Africans nataka nione performance yake dhidi ya TRA, dhidi ya Azam FC itakuwa vipi, kwa sababu hizo ndo timu ambazo kwangu mimi naamini ndo zinaweza zikaleta upinzani mkubwa kwa Young Africans, na kama atazimaliza vizuri hizo mechi basi ubingwa utakuwa upo kwa asilimia 100 kwake. Lakini kwa Simba wao kwa vile ambavyo wanacheza kiukweli bado napata wakati mgumu kuona ni kwa hizi mechi ambazo amebakisha, sioni kama kuna timu ngumu sana ambayo inaweza kumsumbua. Yes, bado Singida Black Stars, lakini nyakati zote katika ligi Singida Black Stars hana rekodi nzuri mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, tofauti na kwa Young Africans na hizi mechi mbili, kwa maana Azam anayo historia ya kumfunga Young Africans The same pia kwa TRA ambaye zamani Tabora pia alishawahi kumfunga Young Africans. Kwa hiyo hii kwangu mimi imekuwa asilimia zikipanda na kushuka, lakini kwa sasa hivi naweka 60 kwa Young Africans, 40 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kesho keshokutwa, kila siku ambavyo zinazidi kwenda inakuwa inapanda na kushuka kutokana na mwendelezo wa hizi timu zote mbili na opponent ambao wapo nao kwa hivi sasa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado ligi imekuwa ni ngumu kweli kweli kwa nyakati zote. Kwako Vel Cisco Zanetti.
Mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni hatari kweli kweli, na hivyo ndivyo ambavyo shughuli tunaitamatisha hapa. Simba anaendelea kukaa tena kileleni, tusubiri mnyama atakaa kwa muda gani, ama itakuwa ni view once kama ilivyokuwa kwa mara iliyopita. Basi tuseme tu tukutane tena baada ya game ya Yanga dhidi ya nani? Yanga anacheza na nani bwana? Kutokea kule Majaliwa?
Namungo.
Namungo? Tutakuja kupata majibu.
Mgunda.
Bado mimi sina la ziada. Juma Mgunda atakuja na majibu yote juu ya Young Africans. Kwa heri.